Habari zote za kitaa na maendeleo ya jamii.
Mhm.
Niambia, mwenzangu likizo hii yani na kweli na samaki. Lazima niende Ukerewe. Yani
Hapo hata mwenyewe mwaka huu lazima nisafiri mwenzangu. Hilo.
wewe naisha.
Ehe, sikiza. Nimekumbuka. Hebu tuone simu yako tuangalie nyimbo ambazo zimebang wiki hii mwenzangu.
Alafu sikilizeni nyie, si wanafunzi nyie?
Kwa hiyo kama wanafunzi,
Kwa hiyo
Nyie mnafikiri kwamba kwa mfano mkafanya leo mkawa ndo watunga sera katika sekta ya elimu au ukaambiwa utoe mawazo yako, unafikiri sekta ya elimu inahitaji kufanyiwa nini ili kuboreshwa zaidi?
kwangu mimi nataka elimu mashuleni kuwe na disco. Twende shule siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi mpaka Alhamisi. Siku ya Ijumaa na Jumatatu hiyo siku ya kupati tu. Kama wanavyosema elimu bora na ubora huo uonekane kwenye kupati.
Wewe pumba kabisa, wewe tulia tulia tulia.
Na uweze kwenye bora huko.
Wewe
haki ya Mungu. Mimi bwana nataka kwanza uboreshe masuala ya elimu. Na elimu iwe bure. Kuanzia nursery mpaka level ya masters. Na iwe elimu bora, sio bora elimu. Sasa kwa mfano labda wewe ulikuwa unataka nini?
Mi binafsi, kwanza walimu wenye sifa wapewe elimu bora ya nadharia na vitendo, lakini kuandaa hii michakato yote ya kuweza kuwapatia elimu bora walimu lazima iwe hatua kwa hatua, vinginevyo itakuwa ni sound tu. Lakini pili, mazingira ya kujisomea yaboreshwe, madarasa bora, pawe na madawati, shule zile zipewe ulinzi na usalama, na shule zijengwe katika maeneo yasiyo na kelele sana nani, ili pawepo na mazingira fulani ambayo yanatoa motisha kwa mtu kupenda kusoma. Lakini pia maslahi ya walimu yazingatiwe, mazingira yao ya kufanyia kazi yaboreshwe, ili walimu waishi maisha bora kama wanavyoishi labda mainjinia na watu katika sekta zingine ambazo zinaonekana bora.
Wangapi wametoa hizo nani na hazijafanyia kazi?
Huyu. Bwana we, anajifanya anajua huyu. Ah, shakuzoea wewe.
Niambie.